Maswali yetu ndiyo haya, tutaanza mara moja. Na swali la kwanza tumemaliza. Swali la pili tutazungumza kidogo kuhusu Idi Amin. Idi Amin. Baada ya kupitia maandishi yote weekend, kipindi cha weekendi na kusoma kila kitu, habari zote, utafiti wako mwenyewe kuhusu Idi Amin, ulikumbana na habari zipi kumuhusu Idi Amin? So what kind of information did you come across concerning Idi Amin?
Idi Amin ilikuwa kijeshi?
Aha, alikuwa mwanajeshi.
Mwanajeshi ndio.
Aha.
Ambaye so to overthrow is
Overthrow. Nini neno la overthrow?
hmm.
Kushinda.
Ku?
Kushinda.
Kuondoa? Yeah.
Okay.
Yeah, kuondoa kwa mfano kuondoa, kumuondoa, if you want to put an object marker there, kumuondoa Rais Obote
Mm-hmm. Ndio.
mamlakani. Yeah. Kwa hivyo endelea, endelea Crossley.
Oh, yeah.
Ndio, yeah. Na, nitaandika baadhi ya sentensi mnazosema au mambo mnayosema kumhusu Idi Amin. Kwa hivyo Crossley amesema Idi Amin aha, ni umesema kiongozi, oh, mwanajeshi, samahani, ni alikuwa mwanajeshi aliyemuondoa aha, Rais aha, Milton Obote madarakani.
Mwanajeshi.
Safi. Aha, angalia sentensi hiyo. Idi Amin alikuwa mwanajeshi aliyemuondoa Rais Milton Obote madarakani. Ninafikiri Crossley alitaka kusema hivyo, sivyo? Crossley?
Ndio.
Okay. Mengine zaidi kumuhusu Idi Amin ambayo ulikumbana nayo?
Mwaka 1971.
71.
Kwa.
Oh, kwenye habari hizo. Kwa hivyo tuongeze mwaka wa 1971. So mwaka wa 1971. Kwa hivyo Idi Amin alikuwa mwanajeshi aliyemwondoa Rais Milton Obote madarakani mwaka wa 1971. Peter ameongeza kipande hicho kwenye sentensi. Zaidi?
Alitumia vurugu.
Rachel umesema alitumia nini?
I'm trying to find a word for violence. He used violence.
Aha, unasemaje violence?
Vurugu, vurugu,
Aha, alitumia vurugu.
vurugu?
Aha, yeah.
Yeah.
Alitumia vurugu.
Na kuwatisha Waganda.
Na kuwatisha Waganda?
Ndio.
Kuwatisha aha, Waganda. Kwa hivyo Rachel anasema Idi Amin alitumia vurugu na kuwatisha Waganda. Yeah. Kutisha. Unamaanisha nini unaposema kutisha, Rachel? Nini maana ya kutisha?
I was trying to say he used violence to control and intimidate Ugandans.
Okay.
So
Yeah, I think it captures what you are trying to say.
kuwatisha,
Kuwatisha is like to threaten.
to pretend,
To threaten?
Threaten.
Threaten?
threat, yeah, like to intimidate and control them.
Ndio. Yeah. Vizuri. Mambo mengine kumuhusu Idi Amin, ndio tunafahamu, tumepata habari alikuwa mwanajeshi, alitumia vurugu na kuwatisha Waganda, alimuondoa Milton Obote madarakani.
Yeah, alimuondoa Milton Obote madarakani namna gani? How did he overthrow Milton Obote? Tulipata habari zozote?
Yeye alizaliwa katika kaskazini magharibi
Aha.
na yeye ana huku ya Kakwa.
Aha. So Joe anasema Amin au Idi Amin alizaliwa kaskazini magharibi. Aha.
Sivyo, yeye aliweza kuajiri wanajeshi tofauti kwa Sudani Kaskazini.
Aha, kwa katika au tuseme Sudan kaskazini. Tuangalie kaskazini. Ngoja tuone sentensi yako inamaanisha nini, Joe hapa. Ngoja tufanye hiyo kuwa ndogo kidogo ili iweze kutoshea kwenye kurasa zetu. Joe anasema Amin alizaliwa kaskazini magharibi. Aha. Kwa hivyo ulitaka kusema kwa hivyo, sivyo?
Oh, ndio.
Aha. Kwa hivyo, samahani. Kwa hivyo yeye aliweza kuajiri wanajeshi tofauti Sudan Kusini.
Oh, ndio. Yeah. Kwa sababu Koboko ni karibu na West Nile na kadhalika.
Okay. Kwa hivyo wanajeshi alioajiri au aliowapa kazi walitoka Sudan Kusini? So the army that Idi Amin employed, were they originally from South Sudan?
Ndio.
Oh, kwa hivyo tuongeze neno kutoka Sudan Kusini. Amin alizaliwa kaskazini magharibi, kwa hivyo yeye aliweza kuajiri au kuwaajiri wanajeshi tofauti kutoka Sudan Kaskazini. Safi, vizuri. Na Peter, ulitaka kusema nini?
Kusini.
Kusini? Oh, si kaskazini, kusini, samahani. Okay, nafikiri Joe alitaka kusema kusini, sivyo? Kweli? Joe ulitaka kusema South Sudan au North Sudan?
South, I misspoke. Samahani.
Oh, okay. Safi. Vizuri sana. Na okay, safi. Nafikiri tumeweza kujibu swali hilo au kuna habari nyingine kumuhusu Idi Amin ulizozipata au mlizozipata kwenye makala?
Swali nini?
Aha, endelea.
Swali nini?
Swali ni habari zaidi kuhusu swali la pili. Zungumza kidogo kuhusu Idi Amin. Mimi niliona kwenye endelea Crossley.
Amin alichukua madaraka ya Uganda huku Rais Obote si alitembelea Singapore.
Aha. Aha. Wakati Obote, Rais Obote alitembelea nchi gani?
Nchi ya Singapore.
Nchi ya Singapore, ndio. Safi, vizuri sana. Aha. Yeah, safi. Kwa hivyo Amin alichukua madaraka Uganda wakati Obote alikuwa kwenye ziara. Alikuwa kwenye ziara nchini Singapore. Alikuwa akitembelea nchi ya Singapore. Hapo ndipo Idi Amin aliweza kuchukua madaraka. Vizuri sana. Habari nyingine?
Safi, vizuri sana. Kwa hivyo tuangalie swali la pili au swali linalofuata. Swali linalofuata linauliza alikuwa kiongozi wa Uganda. Nafikiri tumezungumza kuhusu hilo. Swali la nne, alifanya mambo gani mabaya Uganda alipokuwa kiongozi wa nchi hiyo? What are some of the bad things that he did when he was a leader there, when he used to be the leader of Uganda? Najua makala aliyotupa Recho, jambo moja baya alilofanya ni kufanya wazungu kumbeba, kuwapigisha magoti na kumbeba kwa kiti maalum alichokuwa ametengeneza. Makala imesema hivyo. Kuna mambo mengine mabaya muliona kwenye filamu The Last King of Scotland au kwenye Wikipedia au kwenye video nilizowatumia, mambo mengine mabaya aliyofanya?
Inajulikana kuwafukuza
Alifanya nini?
kuwafukuza zaidi ya 90,000 wa Asia.
Aha. Aha, ya, kuwafukuza watu zaidi ya, umesema zaidi ya ngapi? 50,000?
Elfu nane, wait, yeah, 90.
90,000, 90,000, aha, wa asili ya Asia, sivyo?
Wa Is Asians wa Asia?
Ya, wa Asia. So, kuwafukuza watu zaidi ya 90,000 wa asili of the origin of Asia.
Ndio, kutoka Uganda.
Aha, kutoka Uganda. Ya, alifanya jambo baya sana. Aliwafukuza watu zaidi ya 90,000 wa asili ya Asia kutoka Uganda. Na watu hawa walienda wapi? Where did these Asians head to? Walienda wapi?
Baadhi yao walikwenda
Aha. Watu waliofukuzwa walikwenda wapi?
Uingereza.
Uingereza, safi, Uingereza. Aha. Wengine walienda wapi?
Not there was some Kisiwa. I forgot the name of it. They went to an island.
Which island was that? Kisiwa gani?
I forgot. Let me check.
Ndio.
Na Kenya, Canada.
Ndio, Kenya, Canada, safi, Canada. Na kisiwa cha, aha, we are waiting for the island that Rachel says she's gonna furnish us with. Kisiwa
Cha Fiji au
cha Fiji. Aha.
Ninajua kwamba ya Fiji na pia Sweden,
Aha. Kwa hivyo tuseme na Sweden pia na Uswidi.
Pakistan na kadhalika.
Okay. Wow, kwa hivyo walienda sehemu zote za ulimwengu. Watu waliofukuzwa na Idi Amin walienda nchi mbalimbali za ulimwengu. Vizuri sana. Na turudi kwenye maswali yetu hapa. Au labda kuna mambo mengine mabaya alifanya? Any other bad things that he did besides that?
Yeye alimaliza vita na Tanzania.
Safi. Oh, we almost forgot that. So Idi Amin alianza vita. Alianza vita na nchi ya Tanzania. Aha. Hata ingawa tutazungumza kuhusu vita vya Kagera We'll talk more about that, vita vya Kagera, in the next question. So Amin alianza vita na nchi ya Tanzania. Kwenye vita viliitwa vita au kwenye vita vya Kagera. It was referred to as vita vya Kagera. Ya ambavyo vilitokea, vita iliyotokea kati ya Tanzania na Uganda wakati huo. Safi, vizuri sana. Na kutokana na jibu hilo sasa tutaweza kujibu swali linalofuata. Je, swali la tano. Aliondolewa madarakani vipi? Aha. Kind of related to the response that Peter gave us. Aliondolewa, Idi Amin aliondolewa madarakani vipi?
Wanajeshi wa Tanzania
Aha.
walishinda jiji la Kampala dakika 1979.
Aha. Oh, safi. Let me capture that. Vizuri sana. Tunaweza kuongeza hapa, nitafanya iwe ndogo kidogo ili iweze kutoshea hapa. Kwa hivyo Peter anasema wanajeshi wa Tanzania walishinda majeshi.
No, walichukua jiji.
Aha, wanajeshi wa Tanzania walichukua jiji. Aha, walichukua jiji. Kwa Kiswahili kizuri unasema, nitakuruhusu kusema walichukua jiji, lakini unasema walitwaa jiji.
Okay, walitwaa jiji.
Aha, walitwaa, aha, jiji la Kampala, sivyo? Walitwaa jiji la Kampala baada, aha, ya kuwashinda majeshi, aha, majeshi ya Idi Amin, ya Idi Amin. Yeah. Wanajeshi wa Tanzania walichukua jiji au walitwaa jiji la Kampala baada ya kuwashinda majeshi au wanajeshi wa Idi Amin. Vizuri sana. Na kwa hivyo na nani alikuwa rais wa Tanzania wakati vita vya Kagera viliendelea? Nani alikuwa rais wa Tanzania?
Nyerere?
Safi, ya rais Mwalimu Julius Nyerere alikuwa rais wa Tanzania wakati huo. Na nini kilitokea? Makala na habari tulizosoma zilisema nini? How did the war even happen? How did they end up fighting each other? Makala moja ilisema Rais Mwalimu Julius Nyerere alikuwa rafiki wa Rais Milton Obote, na yeye hakufurahi baada ya Idi Amin kumwondoa Milton Obote madarakani. Hakufurahi. Na zaidi Idi Amin alianza kuleta majeshi yake kuchukua sehemu ya Kagera. Aha. Idi Amin started invading Kagera, which is part of Tanzania, northern part of Tanzania. Alileta majeshi ya Idi Amin yalianza kuvamia to invade, kuvamia sehemu ya Kagera ambayo ipo kaskazini mwa Tanzania. Na kwa namna ya kujilinda, as a way of defending themselves, Rais Mwalimu Julius Nyerere alituma majeshi yake kwenda kupigana ili kukomboa sehemu ya Kagera, na baadaye majeshi ya Tanzania yalivamia Kampala ili kumwondoa Idi Amin madarakani. Na katika juhudi hizi, katika mambo haya, vita hivi, kuna nchi ambazo zilisaidia, kuna majeshi ya nchi ambayo walisaidia Idi Amin.
Kuna nchi mbalimbali zilisaidia Idi Amin kupigana na wanajeshi wa Tanzania? Habari zinasema nini kuhusu nchi gani nchini katika bara la Afrika na katika Mashariki ya Kati, Middle East, ambazo zilisaidia Idi Amin kupigana na majeshi ya Tanzania? Nafikiri makala ilisema nchi ya Libya na majeshi ya nchi ya Palestine. Aha. Yeah. Aha. Nchi hizo mbili majeshi yao yalitumwa katika vita hivi, lakini majeshi ya Tanzania yaliwashinda wote. Wanajeshi wa Tanzania walishinda wanajeshi wa Libya na vile vile walishinda wanajeshi wa Palestine na kabisa wakarudi kwao, wakarudi Libya na wengine wakarudi Palestine. Na swali linalofuata, je, tunajua nini kuhusu hatima? Nini ilikuwa hatima ya kiongozi Idi Amin? Nini maana ya neno hatima? Hatima ni kama mwisho. Unaweza kusema ni nini mwisho wa kiongozi Idi Amin ulikuwa vipi? Or where did he end up in?
Alienda nchi ya Saudi Arabia.
Ndio, yeah. Alienda nchi ya Saudi Arabia, alienda au alikimbilia, he fled to Saudi Arabia, ndio. Na alikaa hapo hadi lini? How long did he stay there? Na yeye alikufa lini?
Alikufa.
Aha, endelea Rachel. Aha.
Uhamishoni mwaka wa
Mwaka wa 2000 na
2003.
ndio, alifariki mwaka wa 2003 akiwa uhamishoni katika nchi ya Saudi Arabia. Ndio. Aha, vizuri sana. Kwa sababu muda wetu umekwisha, nafikiri dakika moja imebaki. Kesho tutaendelea na maswali haya. Swali la 8 na 9. Sasa tutaanza kuzungumza kidogo kuhusu nchi ya Uganda. Taja marais au viongozi wengine ambao wamewahi kuwa marais katika nchi ya Uganda na nani rais wa sasa wa Uganda. Na swali la mwisho litakuwa kumuhusu mtoto wa rais wa Uganda. Jina lake ni Muhoozi, Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Tutazungumza kidogo kumuhusu. Mnafikiri nini? Mnafikiri nini kuhusu uongozi, leadership, uongozi wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, kwa sababu yeye amekuwa rais wa Uganda kwa muda mrefu. Muna maoni gani? What opinions do you guys have about his leadership? Tutazungumza haya kesho, na kesho vile vile tutazungumza zaidi kuhusu mtihani wa mwisho wa muhula, what you guys are expected to do. Yeah, tutazungumza kuhusu hilo kesho. Kwa hivyo, yeah, asanteni sana kwa kuja.